Yeah, what's up, good people? It's your boy Conley and Bagi on Compass 254. Mambo kizee.
Naam, mambo iko fiti tena sana.
Kwa salama mzee. Eh. Mhm.
No.
Mambo unasikia imechemka kwa ground.
Mambo imechemuka, lakini I personally am very happy.
So leo Compass natupeleka wapi?
Twende Kisii, Kisii Stadium.
Straight paka Kisii. Ah.
Twende Kisii.
Ah.
Baba alienda huko, kulikuwa na game ya Shabana, but the people there walikuwa walimwelcome the hostile sana. Yes,
Hey, what happened?
Baba raundi atacheza na Wakenya.
Nasema wamechanuka mzee.
Wakenya wamechanuka na Raila raundi hii asipochunga atatolewa mbio. Kuna mali atatolewa mbio
Siaka.
siaka na atang'ada na ache mabodyguard. An 80 year old anakata anapasua upepo mbio.
Sasa anapaswa manyasi mzee.
Yes, kwa sababu si kwa ubaya tunasema hii Kenya ni yetu sisi wote.
Sote.
Hii Kenya si ya watu wawili, si ni ukweli?
Watu kidogo najua sana sana politicians na nani wameweka Kenya ni for few.
Yes, and it's so wrong,
Few people wana benefit. Eh? It's so wrong.
kwa sababu hii mambo ya Raila anaenda kufanya MOU na Ruto, this is not for Kenyans. This is not for Kenyans. Hii ni mambo tu ya Raila,
Nusu mkate, half half.
eh? Kwa sababu Wakenya wataki nusu mkate, Wakenya wanataka madawa zikuwe kwa hospitali, SHA ifanye, capitation za shule ziende zikuwe delivered on time, zikuwe received kwa mashule on time, governors pesa yao wakuwa na receive on time,
So systems ziwe, in short, systems ziwe zina run properly.
system zikuwe zina run vizuri, si MOU, si NADCO report zi create positions kwa serikali.
Yeah, isaidii mwananchi.
Hiyo isaidii mwananchi. Unaona, Ruto amepeleka 20,000, 20 million hii church ya Roysambu. Angalia nini vijana leo wamefanya Roysambu. Noma.
Noma. Na wame nanio, wamejikusanya
Wamechemuka vibaya sana. Hiyo pesa unapatia na 20 million. Hiyo 20 million usiuongeze kwa SHA ama ulipie watu unapeleke kanisa ya nini?
ama alipe watu tu school fees basi.
Yes.
Ongezee school fees.
Tena leo sijui ni wapi tena church gani ametoa 20 million. We are tired as Kenyans. We are tired.
I don't know if 50-50 vitu zita change, lakini I don't think if it's a change. I'm not quite sure.
Things will not change, manake siku ya Kibaki pia ilikuwa hivyo 50-50.
But I think at that time walifanya fanya kazi kidogo better.
Siku ya Uhuru hii kufanya kazi hii hiyo nini yote au watu wote inakuwa ni kama tunaweza semaje exploded government, government what? Natafuta jina hapa, manake this is a third world country. Each handshake inafanyika ni sisi wananchi tunaumia.
Mia. And what if nikuulize Bagi, katika hii miaka miwili imebaki, what if tukasema tunawapatia chance tuone vile watafanya, ama unaonaje?
Hii mambo ya chance, hii mambo ya chance ndio tunabaki nyuma. Hii mambo ya chance, chance yao kukula.
Because sahii hakuna kitu ambacho tunaweza do. Isha happen.
Hapana, hapana, tusi lose hope. Tukisema hakuna kitu tunaweza fanya, hiyo ni tuna lose hope.
So makelele tu iendelee kupiga.
Makelele iendelee, pressure, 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 pressure.
Increase the pressure.
Hii pressure imefanyika Kisii, Raila amejichuna masikio. Yeye anatoka AU anasema anataka kuzunguka all the 47 counties akisikiza maoni ya watu ndio ende kujoin Ruto. Anadanganya Wakenya na ile hali Ruto na yeye wale watu wa Gachagua anawatoa kwa hizo lucrative positions.
Positions.
Watu ODM wanataka kuingia.
Hata kuzunguka tu si ni do.
Alafu
Hiyo tukizungumza ni do, hiyo ni gava watasimamia. Kwa nini hiyo do isichukuliwe ipelekwe kwa education system ama kwa healthcare?
Education ikuwe channeled kwa healthcare, ikuwe channeled hata kwa mambo na agriculture.
Fertilizers ziko nini?
I'm telling you, me I'm happy because watu wamechanuka.
People are hungry baki. Sijui hizo video tutaweka wa at least wa viewers waweze kuona kidogo.
Unashasikia? Tutawekea viewers waone.
Nini wewe hujaona? Yenye mimi sijaona ODM. Nimepigwa nikashikwa. Nikapigwa kama burukenge. Hadi nikajifanya nimekufa. Mama wangu ananiambia, "Umosi, utauliwa." Sisikii support Raila Amolo Odinga. Mtoto yangu utakufa. Mama napenda Raila. Omosh utakufa. Sisikii. Nafuata. Nani anijui Kenya hii? Na nisaidia na nini? Nothing. Inisaidii? Inisaidii. Niliambiwa sikusikia. Niliambiwa na sikusikia. Sasa inanilamba.
Ile blunder Raila amefanya leo hii Kenya, sitaisahau hiyo kitu, sitaisahau. Raila amefanya blunder kubwa kwa mashabiki wake, kubwa.
Unahisi amewatumia vibaya?
Ametutumia kama tishu ama kama always. Ukishamalizia unatupa kwa choo. Hiyo sisi hatuwezi itikia. Hatutakuwa tunafanya biashara moja kila every election. Hiyo hatutakuwa tunafanya. Basi haina maana hata Raila mwenyewe aseme ako na umaarufu hii Kenya. Haina maana.
Mmeona hapo KICC Baba Fua akiambia ng'ombe zake ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari. ODM, ng'ombe zinasema tuko tayari. Ng'ombe za Baba Fua washaambiwa left, wameturn left. Wajinga sana, na wengine hata wajua wanaenda kukula nini jioni. Ujinga ni kitu nyingine mbaya. Heri ukuwe maskini lakini uko mwerevu, lakini kukuwa mjinga ni yani ujinga ni ugonjwa mbaya sana. Baba ashashiba, ashapewa donge lake, lakini ng'ombe inapigwa na jua hapa ati tuko tayari ODM, ng'ombe tuko tayari. Wajinga sana.
Raila angeweza kukuabud, manake Raila was a darling to Kenyans. Lakini angalia sahi. Angalia sahi. Eh?
Na hii ndio mwanzo.
I'm telling you tunaumia. Gachagua leo anasema Bomas imeuzwa.
Na kuna evidence Bomas imeuzwa.
Yes, mtu kama huyo ukipata anasema kwa akihojiwa kwa live press na anasema I think yuko na sources zinamwambia
So Bomas imeuzwa.
Bomas imeuzwa, viwanja zote za prison pia zimepigwa kengele. Mimi I'm not biased about Raila, lakini I'm not a sycophant. I'm not a sycophant ati sasa Raila ni baba. Hapana, mimi niko na budangu.
Sasa kitu ambayo tunaweza fanya sahii, that's when nilikwambia kuna pod tulifanya like 2 or 3 zimepita. Watu waanze kujipanga sahii. Wale wakuwa ambao wanataka kupigania upresident sahii wajitokeze na mapema, watu waanze kujipanga. Unajua jamaa amejipanga since aingie kwa kiti, alianza kujipanga, so ako na yuko 100 steps ahead of us.
Hiyo ni assumptions. That is assumption.
Wewe si unaona wakati walikuwa wanapigana na nani Raila Steers tu, yeye wakati alipoingia term 2 apate alipoingia alianza kuzunguka already.
This guy Alianza kuzunguka.
Na kufanya campaign naye.
Hii sasa ni past tense. Na alizunguka kidanganya. Si ni ukweli? Makanisa si zimemruka. Anglican na Catholics walirudisha pesa. Unaona? Uongo yake imeanza kufichuka. Tadan, tadan, tadan. Watu wameanza kujua, hey, we really made a wrong choice kupigia mtu ku. Ile uongo alikuwa nayo ya kuzunguka kwa makanisa sasa ndio tena ameanza. Ndio amepatia Roysambu 20 million, ameenda sijui ni Baringo ama ni wapi, ameacha 20 million. Watu watakula hizo pesa, lakini kura. Hata watu wanasema tio hata ameiba, already ashaiba, amejipanga. Kuna mahali nafika utajaribu kuiba lakini unaiwezekani.
Hiyo maji naingia.
Watu yani wamekuzidi. Na ni hii tu. Our Abagusi brothers, we are really happy, we are thankful. Mambo ya politicians kutugonganisha vichwa ati we ni Mkikuyu, we ni Mjaluo, Wakikuyu si wazuri, Wajaluo kazi yenu kurusha mawe.
Unajua most politician hawataki wananchi waendelee sana, kwa sababu huwa wanapenda ile wananchi wakiwaombaomba do. Hawatataka mweze kujiendeleza personal, mfanye maendeleo.
Divide and rule.
So anajua akiwafinya, akiwapatia maisha magumu, akija akiwapatia unga mtamtii.
Yes. Hiyo ndio tactics wanatumia. Ile kitu ili happen KICC, wanaenda kwa slums kuchukua vijana na 500 500. Tukutaneni huko, tukutaneni huko.
Jehova sinakuanga hivyo, anaenda slums, anaweza chukua watu, ukitoka ni punch. Ukienda ni punch, wakati unatoka huko unapatiwa punch, unakuja. So ni thao per day, unashinda the whole day kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sawa. Yaani wajaze tu hapo, politician aonekane yuko na umati.
Na si unajua watu wengi hawana kazi bagi. Wewe sahii kama una kazi umetolewa slum. Slum kupata thao unajua ni ngumu.
Idleness, utaenda, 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 utaenda,
Utaenda asubuhi mpaka jioni hauna kazi. Thao.
utaenda.
Utaenda.
We are sorry mvua inanyesha, but hopefully maybe mtasikia.
Wanasikia.
Juu mimi nimekuwa a staunch supporter wa Raila kabisa, hardcore, lakini siwezi beba ufala tena.
Hardcore.
Ufala ati nibebwe na Raila, hiyo uongo.
Sasa ni watu wamechanuka sasa hivi. Vitu ziko tofauti hata kwa ground ukisikia. Unajua politician wanajidanganya, wanafikiria vitu ni the same. Watakuja watanunua watu, time ikifika watanunua watu, unajua ni kutumia do. Hawajui sasa system imechange. Sasa do italiwa na hamtapatiwa kura. Wakenya wenyewe watadecide yule ambao atapatia kura.
Na nikuulize, kwa wale watu walikuwa wanapiga makofi wakisema tuko ndani ya serikali, maoni yako ni vipi na watu kama hao?
So, ni wakina nani, politician ama watu wananchi chini?
Hapana, watu tu wa chini.
Sasa utaingia wapi wewe? Sasa tuko kwa serikali, uko na nani na kwa serikali? Nani uko naye? Na shida zako zile zile, kama unga ni so utanunua tu so. Politician obviously ndio watafaidi na wale wanabiashara ambao wako katika huo mrengo, lakini wewe mtu wa chini hakuna venye utafaidika.
So kuna mtu alikuwa ameandika article anasema you become a fool when you are supporting something which you are not gaining.
Sasa ukisema tuko kwa serikali, how?
We na nani?
Uko we na nani? Juu ile maisha ambayo ni kama uko Buruburu, ile maisha ambayo naishi ni hiyo tu same vile naoishi.
Ni hiyo tu. Ni hiyo hiyo.
So hakuna venye unaweza benefit. So ni hao mabwenyewe ndo wana benefit.
Now, hii MOU, was it for Kenyans ama ilikuwa for the Luo community?
Obviously ilikuwa ni for Kenyans, ha? For Kenyans, lakini watu ndo wataweka ki tribe, inaitwa tribalism.
Tribal. To me, this was not for Kenyans. This is a Luo affair thing.
Au bagi.
The people wenye walienda kwa hii nusu mkate, Gladys Wanga number 1, Nyong'o 2, Raila 3, Oburu Odinga 4. Sifuna was against it, na ndio CJ
Hata hiyo siku akisoma hiyo inaitwaje?
hiyo MOU ama ni
Bwana alikuwa amejam, alikuwa inaonyesha hata kwa sura amejam, ni vile tu sasa
Juu yeye ni Secretary General, lazima tu akwe ya
general akwe hapo, but hata nikiangalia Babu Owino alikuwa hayuko.
unaona hayo akuwa walikuwa wanasema tu ni wale Orengo hakukuwa hapo, walikuwa wanasema wanataka tu secretariat wa ODM ndo alikuwa, but sources zinasema kuna one of the ODM hardliners aliblokiwa, hata alikuwa anapiga simu, yani ilikuwa tu blocked, na akawapatia warning, ile siku kutaleta issue watajaribu kumtafuta na yeye pia atanyonga si yeah.
Babu Owino yeto nani? Atanyanga tu simu.
Na watu wana suspect maybe ilikuwa Orengo.
Inaweza kuwa Orengo. Cause naona Orengo pia alikuwa against. Hata I think wakina Martha Karua pia wako against.
Orengo Azimio wakina Martha Karua washajitoa na Raila.
Wajitoa. Mpaka nani? Itwaje huyu? Huyu jamaa wa Kalonzo.
Kalonzo Martha Karua wenye Azimio nini hao walijitoa. Mimi Raila nafaa change. Raila nafaa change. Alikuwa na legacy, awache legacy nzuri. Although akijiingiza kwa hii matope hii, legacy yake itakuwa mbaya na atasaulika haraka sana.
'Cause politics mazee ni ngumu baki kuielewa. It's very hard. Me at that time nilikuwa nafikiria ni political strategy. Najipanga juweze kuvuruga huko and then ajitoe mwisho mwisho.
Hapana.
You see?
Ile kitu iko
Yeye ni mzuri kwa kuvuruga na vuruga alafu mwisho mwisho ndo anatoa.
watu washam sisi Raila ametutumia bwana. Raila ametutumia bwana. Raila ametutumia. Hata Maverick Ooko udem yuaga vocal sana kwa X.
Lakini mimi simtrusting na hizo story zake zingine.
Wewe umtrustingi, lakini this girl, this lady anasema ukweli.
Kuna story zingine pia naye ana
Manake 2 years back alikuwa anahojiwa, is it Obina ama nani, akasema Raila anafanyanga Wajaluo kama kitega uchumi yake kibinafsi, na ni ukweli, ukweli 100%, ukweli kabisa. Somebody can say something or brush off, but with time unaanza kuona, oh,
That makes sense.
ina make sense. Huyu alikuwa ameona mbali kutuliko. Kitambo 20 years back, 25, kulikuwa na jamaa alikuwa anajiita Karl Marx. Karl Marx alikuanga Nairobi Uni, lakini Karl Marx alikuwa expelled, na Karl Marx alikuwa na shindanga mostly ambassador. Alikuwa anaongea vitu mbaya about Raila. Ay, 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 ay,
Alikuwa anammezea proper ama ni
ay, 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 ay. Ali zile vitu alikuwa anasema by then, hata viewer mwenye anajua Karl Marx saa hii, although alidai, atasema yenyewe Karl Marx alikuwa anasema
Aldena?
ulevi ulevi tu,
Oh.
sijui frustrations zilitokea wapi.
Frustration ya life.
Alisema Raila ni muongo, Raila ni selfish, you people should not trust Raila. By then hata ndo alikuwa anasema Raila is not a Luo, Raila is a Luhya, Raila has a Luhya blood. Hiyo ndio kitu tumekuja kujua juzi kwa siku Malala alikuwa anamchongoa kabla elections, akaambia Malala, "Between me and you, who is the most Luhya?" Kumbe Malala yeye ni Mjadhi.
Ah, Malala kwa jana, I think ilikuwa ni Mbaluya, mi I think ilikuwa nafikiria ni Mbaluya.
Hata mimi nilikuwa najua, lakini Raila alimjibu, kati yangu na wewe nani ni Mluya zaidi? Na hii ni kitu Karl Marx alikuwa anaongea 25 20 years ago. Ambassador. Na by then hiyo ambassador kulikuwa watu wakitoka job by then ilikuwa nafanyanga tu biz au kulikuwa na tu, tunaweza semaje, tu mikutano tudogo tudogo twa siasa, ambassador wajade hapa di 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 di.
To group leta siasa.
So Karl Marx alikuwa pia anapigwa hata na hao watu. Juu hiyo siku Raila alikuwa ameingia damu ya watu mbaya.
Ameshika kwa ground.
Yes. Angalia zile vitu alikuwa anasema yeye ni selfish. Yeye ni mtu hataki mwingine aongoze. Si ndio yetu tunaona na Babu Owino.
Zinaanza kutokea tu.
Si ndio hii angalia Babu Owino sasa pia anaanza ku part ways. Unaona?
Na I believe, oh, mi niko sure like 90% Babu Owino, Sifuna, Orengo au wako katika exit plan
You are very right. You are very right.
au wanatoka. Juu hata nilikuwa wakati nikiangalia energy ya jana ya Sifuna ilikuwa sifiti.
Alikuwa amekataa.
Sifiti.
Unajua Sifuna ile siku alikuwa anahojiwa kwa breakfast show ya Citizen, Sifuna said Ruto alitushinda na 200,000. 200K.
Thousand.
Now sisi kama ODM ama Azimio tunawezaje enda kuback mtu kama huyo? Huu mtu tunamback, kura za Wakikuyu 4 million
Home.
zimeenda. Tunaenda kufanya nini na mtu kama huyo? Common sense. Waenda kudu nini?
Najua nilikuwa naangalia population ya Murima. I think wamefika 30 million. Mlima 30 million. Maanisha ni wengi sana. Ni wengi.
So unaleta mambo ya tribal politics. Wakikuyu si wazuri. Kwa nini Wakikuyu si wazuri? Maybe hata Wakikuyu waliona kitambo Raila he cannot be trusted. Sisi tunapiga tu kura Raila anaanguka, anaanguka. Si ndio hii tunaona sasa? Si ndio hii tunaona? Tutasema Wakikuyu ni wabaya? Hapana. These people are brilliant. They are bright.
Basi sana sana watu ukisikiza hata kwa vikao watu wanasema tu ndio they are bright, lakini wanataka uongozi mwingine tofauti, sio kutoka kwa Kikuyu. Wanasema wanataka at least kabla ingine anaweza. Sasa tulikuwa tunaulizana nani sasa?
These people wangekuwa tribal, Ruto angekuwa amekalia kwa kiti.
Najua walimpatia kura, walimsupport fully,
Yes. Kama wangekuwa tribal, believe me, Ruto hangekuwa sahi president. Wangetafuta Mkikuyu mwenza.
wakamgei.
Yes.
I think at that time kulikuwa hakuna option.
Wacha tuseme tusifikirie sana. Hii Kenya kuna watu kaa chini wanaona huyu ndio tunafaa tupewe. Wale wale tunachapa. Si ni kweli? Wanakaa chini wanasema wacha tupatie huyu. Problem maybe wakupatia Agwambo. Na hata tusiseme ati wakupatia Agwambo. Agwambo pia alipata kura Mount Kenya.
Alipata, kadhaa alipata.
Alipata.
Hata Rift alipata.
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 Ni vile tu wana blame Kikuyus, lakini hao watu walibaku. Moses Kuria sijuzi amesema enyewe aligondia Raila kura. So blame game ni ya nini ya ku blame Wasapere? Inatokea wapi hiyo blame? Ama ni politicians wanatuingiza hiyo ufala? Hii wakisema ati Wasapere ni wa tribal. Raila akikuwa prime minister, kwanza hata wacha kwa Raila akikwanga tu na lucrative position, Si Wasapere ndio wa nyuma yake? Wakina Ngunjiri hawa, ni Kimani, huyu si Raila ndo alimleta kwa politics na alikuwa nyuma ya Raila. Huyu Mwaura si Raila ndo ameleta?
I think tu sahii tunatakana tusiangalie mambo ya tribe. Sahii hiyo tunaitoa sana, tunaitoa hiyo mentality, tunataka tunaisafisha yote.
Hiyo kitu ni mbaya Conley, hiyo kitu ni mbaya, hiyo kitu ni mbaya, hiyo kitu inaturudisha nyuma. Sasa tunawezaje kwa tribal? Ati Wasapere ni tribal, na Wasapere utawapata Kisumu, utawapata Kakamega, utawapata Lamu, utapata wapi, utapata Machakos.
Lamu mwanzo wako wengi. Lamu wako wengi.
Hao ni wanajituma. Si kuna MCA alivotiwa kwa Wasapere na ni Mjadhi kwa MCA, lakini alidaingi.
Hata huko Kisumu si kuna Mhindi?
So hii tribal inatokeaga wapi? Politicians ndio wana creating hii mambo.
Obvious.
Wacha tu create kitu alafu tupite katikati, divide and rule. Lakini Wakenya wamechanuka. Hii Kenya, sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya.
Kenya.
Tuko na ID moja, sisi ni Wakenya. Iko na flag, iko na hiyo inajiita emblem ama nini. Sisi ni Wakenya. Coat of arms, sisi ni Wakenya. Politician ama ukipata mtu wa chini anaanza kuongea about tribe ingine ati hiyo hawa watu si wapoa. Kama uko karibu na mtu mwambie hiyo mambo ya tribalism toa, sisi wote ni Wakenya.
Sawa.
Huyu mtu unasema ni tribal, unga ikikuwa so tatu pia hata bai so tatu.
Hivyo hivyo tuseme, haitakuwa tofauti.
Haitakuwa tofauti. Na hii kiti ukitaka kujua ama leaders wetu ndio wanaharibu Kenya. Hii kiti ya presidency ingefaa kurotate. Ikikuwa kwa hii region ingine, hata iko kwa constitution. Ikikuwa kwa hii region ingine, next time watavote iende kwa region ingine.
Toke ingia upande wenu.
Si ni kweli? Sijui ni country gani ndio inafanyanga hiyo rotational, sijui kama ni Swaziland ama inaendanga rotational. Ifanywe hivyo. Or else the best governor, the best performing governor
Patiwe uwanja.
apewe uwanja. Maanake governor pia ni kama ka president kado, apewe uwanja.
Asi unaona hata ile report ya kuna jana ilitoka jana vile magovernors wana spend do you are traveling allowance. Unaona? Unakuta pesa yetu inatumiwa vibaya kabisa, vibaya.
Na hii Kenya iko pesa.
Wa kwanza alikuwa ni huyu wa nani, wa Vinyandeti,
Wa Vinyandeti, wa Machakos.
wa Machakos. Wa pili alikuwa governor wetu wa Nairobi. Sakaja.
Tunafaa to change our mentality, lakini hata tushaanza kuchange. Kama
Sasa tusha change.
Raila anakuwa bored, hiyo ni kuonesha watu wamechanuka.
Au utadanganya watu for long baki.
You will never, you will never.
Utadanganya watu for long. Watu watakushtukizia tu.
Do you know? Ushaika na mtu mwongo? Mtu.
Anasahau kile ambacho anataka hii leo, kesho.
Yes. Anasahau.
Ukimuuliza hii anakujibu tofauti.
Anasahau. Sa unaweza kuwa unachezeaga watu lakini watu wanakuangalia tu, lakini kila kitu inakuwaga na mwisho.
Hata mtu anajua unamdanganya tu, lakini anakuangalia, acha nione pahali utafika tu. Ni uongo wako. Akupatia tu time, acha nikuangalie tu.
I'm happy. Me I'm super happy today. Manake Kenya tumechanuka sana. Although vijana walipigwa huko Ruiru ndani ya kanisa, kuna hiyo clip pia tutaweka. Waliingia kudisrupt hiyo nini ya leo,
Polisi ndio iliwapiga ama?
plain clothes walikuwa ndani. So vile walikwenda kudisrupt hiyo nini ya leo, masamon za leo, polisi waliwapata plain clothes na wakawachapa sana. Na sasa unauliza, wewe polisi hata huna akili unachapa mtu ndani ya kanisa? Unajua vitu, ama hiyo si kanisa, hiyo ni duka.
Unajua tunasema ni kanisa, kumbe ni duka, ni watu tu wanapenda pesa. Unajua makanisa sasa ni chache.
Kanisa ni busy. Sahii kanisa ni busy.
Hiyo inaweza kuwa maybe ilikuwa tu Walmart fulani. Hao majamaa waliingia ndani, it's not a church.
Juu ukiwa na akili nzuri huwezi piga mtu kanisani.
Hawezi piga mtu kanisani.
Pahali watu wana kwa madhabahu.
Yes.
Juu mahali pale ni mahali patakatifu.
Pale ni mahali patakatifu, haufai kufanya mambo kama hiyo. Lakini unapata unakanyagia mtu chini, unampiga mateke na ni ndani. Wewe nayo
Mzee utaenda for free. Hiyo lazima utailipia.
kama ni kanisa ya haki, manake si jumba zote ni makanisa. Kama ni kanisa ya kuabudu Mungu wa ukweli, au utalipa hiyo nayo,
Hayo utalipia mzee. Hiyo utalipia. Na tena hapa hapa kwa ground.
hautaenda scot free.
Au utaenda.
Lakini kama ni Walmart fulani ya kukusanya tu masa pesa za watu na wanakula, then nothing will happen.
Sadaka.
So vijana walikuwa wameleta huko vurugu juu ya ile 20 million
Iliyotolewa.
Prezi alikuwa anasema atatoa leta issue.
Ilitoka ama ilitolewa ama itatoka.
No, the bishop anasema alipledge tu akutoa pesa.
Oh.
Lakini huwezi jua ukweli.
Au kweli yeye ndo anajua, yeye na president ndo anajua.
Huwezi jua ukweli.
Huwezi jua kweli kama ilitoka ama ikutoka.
Unajua tena kitu ingine unapata wanasema, unajua kitu ilikera watu ati yo pia watu watatengeneza pia tallying center hapo. Sasa unaona vitu kama hizo. Yani wewe ni pastor, wewe ni bishop, si kwa ubaya, tunaongea tu kama Wakenya. Wale gens waliuawa wale wote wanapigwa marisasi. Yani wewe unaona si kitu yani. Ni yani wewe unaona tu pesa.
Pesa baki. Watu wengi sasa hii ni pesa. Yo alipigwa kupigwa hataki kujua. Hiyo ni do.
Yani watu
Yeye akija akiofa kitu kama ni milioni 10 anajua hii ni pesa itamsaidia pia yeye kwa maisha yake. So hatataka kujua. Dunia imechange sasa hivi baki. Watu pesa wanaabudu pesa. Pesa.
Okay, ni sawa. Manake inasemekanaga every person has a price, haina shida. Lakini kwa vijana, msitumike na politicians. If you want to change your life for the better, avoid politician.
Sasa hii kama do italiwa tu, lakini watu wanajua watafanya nini. Sasa hii watu wamechange.
Usiende, atakupigia, lakini usiende kwa vita. Usiende kuumiza Mkenya mwenzako wa chini kwa sababu ya mtu binafsi.
You are at the end of the day mtaketi tu pamoja na huyu mtu ambao mtamuumiza. Mtaketi tu pamoja naye. Yeye ndo wakati uko na hauko na sukari anaweza kusaidia na sukari.
Anakusaidia. Huyo politician hutamfikia.
Utamfikiaje? Bodyguard yuko naye haishi hapa, ni Shirunda ama Karen.
Kwa unaona kama juzi driver wanatembea, sijui alimdunga kisu, he was really bleeding kwa shingo. Natembeya was attacked. So hawa ni watu wamekuwa hired na goons na politician tu. Unajua politician ana hire goons pia ni goon. So let's say huyu ni Natembeya, una harm dereva wake. Mi najua kwa ukweli walikuwa tu calm, manake hawa watu wamejipini. Juu angetoa gun vifo zingekuwa hapo.
Kwa mob.
Hao watu wako armed. Unabeba mkubwa.
Most wengi. Wengi wanakuanga armed.
So mtu ajikrikishe tu, eh?
Hata yeye mwenyewe pia huwa anakuanga armed. Personally yeye mwenyewe huwa amebeba.
Alafu Natembeya amekuwa ni wacha niseme ni overqualified kwa hizi alikuwa komando nini yani yeye. So kutumia gun kwake ni mswaki. So wewe unatumwa unaenda kuattack mtu alikuwa military, mtu alikuwa mdosi na mawe.
Sasa hata umepatwa tasi pesa mingi, thao tu.
Please, hizo mchezo watu wawache. Utakufa, familia yako itateseka, utalia, na huyo mtu amekutuma utamuona.
Utamwona wapi? Lakini utamwona wapi? Wale mapolisi sasa walijeruhiwa mikono na yule ambao alishoot nani yetu nani Rex.
Rex.
Sasa unaona wako wapi? Kazi yao imeisha.
Is it 2 days back? Pia kulikuwa na abduction ingine Jamia, pa Jamia Mall. Lakini Wakenya, nakwambia watu wamechanuka. Walistopisha hiyo mpaka wakaambiwa fungueni hiyo pingu. Nini inadhibitisha ama inaonyesha nyinyi maofisa? Nini? Hakuna. Fungueni, walizingira hao makarao mpaka wakafungua.
Kaachilia huyo jamaa.
Yes. Jamaa alienda scot free. Hapa Jamia.
Sasa pia huyo jamaa anatakana ajichunge, juu anaweza achwa hapo akategewa mahali pengine pia.
Definitely.
Ambia saa hiyo hapa umeponywa.
Lakini unajua kinakuwagaje? Hapo ushawachiliwa. Na kuambia jamaa hata maybe sasa yuko ushago, simu alitupa yuko ushago. Ama ameenda underground mbaya.
Hiyo hata unazima simu kila kitu mzee. Juu unaingia gizani.
Unazima na unaithrow. Unazima na unaitupa.
Mbali.
Unasikia?
Ukicheza na gava ile kufuate si mchezo.
Gava si mchezo. Gava si mchezo kabisa. They have resources za kukupata, kukupoteza na utapotea.
Resources. Itapotea.
So watu wajichunge. Unajua pia wale watu wanasema ukweli pia gava itaki. But all in all we are human beings. Hata ule askari anatuma kukushika pia anafaa jiulize swali. Hii kitu anafanya anafanya kwa haki?
Na ni pia vizuri kukosoa government wakati inakosea, pia ni vizuri so that wanaweza kurekebika pia. Ni vizuri kuwakosoa.
Hata kwa binadamu unaweza kata kukosolewa. Huwezi kata kukosolewa.
Lazima ukosolewe.
Lazima, manake hakuna mtu yuko 100%.
Hakuna mtu yuko perfect. Na hizi vitu hapa duniani tuna learn each and every day.
Tunalani. Jana ilikuwa matanga ya Chebukati. Na Tembe alikuwa anaambia president wetu mambo ya kuwacha hii mambo ya kuvet watu huko kwa North Eastern kwa mipaka, hiyo mambo a consult widely. President alikataa. President alikataa. So a good person ule anasikiza huyu mtu anasema nini. Na tena kama nyinyi ndio mlikuwa wadosi wake na mlikuwa mmempeleka huko, huyo ndio mtu mzuri kuwapatia at least mwelekeo vile huko mnaweza, yes, vile mnaweza fanya.
Direction.
But anyway, mambo ni mingi, waves ni mingi zinakuja zikienda, but Kenya tunaenda on the right track. Tuko sawa.
Tuko direction nzuri, tunaelekea direction nzuri.
Direction tunaenda vizuri na tutaprove na hizo video tutaweka. Yes. Wakina Omosh wanawa wamesema hiyo mambo ya politicians hawataki. Wakina huyu Mluya anaitwa nani huyu Okanga, hiyo mambo hatutaki. So Wakenya wapendani.
Unajua bagi watu wa chini ndio wanapendana sana, wanashikana mikono sana. So tuna ile umoja wa kupendana. Kitu yoyote kitokea kwa baya mwenzako jaribu kumchunga. Kama hiyo juzi unasema vile vitokeo ya adoption. Unaona tunajaribu kuchungana.
Yes, Jamia Mall up.
Tunajaribu kuchungana. Ukiona mwenzako wanataka kufanywa mbaya, mnajaribu kumsaidia kwa njia ile ambayo mnaweza.
Yes.
So pole pole. Na unajua sometimes wakati unataka kufikia pahali pazuri lazima kutakuwa na mvurugano.
Yes. Spirit of confusion.
Yeah.
Mambo inakuja. Ni kitu ina happen. Unajua hata saa zile unapataga job fiti. Maybe una do job, wife ado job, wife saa zile anapata job. Sasa unafurahi, unajua sasa tutaanza kujipanga hata tutabai, hata dinga tutabai, hata au unaona.
Kujipanga fiti.
Kweli biashara yako inaanza sasa kutetemeka. Umeona? Sasa tatu kunajiuliza.
Kwani kunaendaje?
Ye mimi nimefurahi ameget job ndo mimi sasa.
Ama kuna mtu tu anaanza kuwachochea sasa, mnaanza kukosana sasa.
Alafu spirit of confusion ni vitu zinakuanga. Ni vitu zinakuwa.
Na msipokuwa strong both, mnakuta mna separate.
It happens. It happens.
Mkiwa strong mnakuta mna overcome your challenge.
It happens. So challenges na watu wakemea hiyo the spirit of confusion. But all in all, we are Kenyans na Kenya ni home. Hakuna country ingine nzuri kama hii Kenya yetu.
Hapa ndo nyumbani.
Hakuna. Hata uende Amerika, uende UK, uende wapi,
Wanasema nyumbani nyumbani pake.
nyumbani ni nyumbani.
Pa nyumbani waichi. So tupende nchi yetu. Na ikifikia wakati wa kura tuchague watu ambao wanafaa, ambao wanastahili, ambao wanapenda nchi yao.
Na kupenda nchi yetu tena si kumwaga damu. Si kumwaga damu kabisa. Ukimwaga damu haupendi nchi yako. Damu ilimwagika siku ya
Kitambo.
mabuda ma grandfather zetu wakipigania uhuru.
Great great grandfathers.
Hiyo sasa vile walimaliza tukapata uhuru, mtu hafai kumwaga damu Kenya.
Imeishia hapo.
Mtu hafai kumwaga damu.
So kibogezi cha mwisho before we close this chapter.
Tuwe wa Kenya, tuwe wa Kenya na tupendane na tuwe kitu kimoja. Hii nchi ni yetu sisi wote, si watu wachache wanajakusanya wanafaidika.
Sote ndio wanafaidika.
Hiyo mambo tunafaa tuondoe kabisa na tukatae.
Na tukatae.
Tunaicondemn with the word, the strongest word possible.
Kabisa.
We don't want it.
So kindly viewers, you can subscribe, like, share and comment. Thanks for watching. Until next time, God willing, peace out. Bye bye.
Bye bye.
Yeah.